Hoja ya pili, msichana anatakiwa kulindwa kwa sababu anaweza kubeba mimba na ndoto zake zikaishia hapo, lakini mvulana hawezi kupata ujauzito. Nairudia, msichana anatakiwa kulindwa kwa sababu hana uwezo wa kubeba mimba, lakini mwanamke ana uwezo wa kubeba mimba na ndoto zake zikaishia hapo, lakini mvulana hawezi kubeba mimba au ujauzito. Hoja ya tatu, msichana anatakiwa kulindwa kwa sababu kimaumbile msichana ni rahisi sana kudanganyika au kushawishika na mwanaume. Mfano, msichana akibakwa atapata mimba. Hoja ya pili, nairudia, msichana anatakiwa kulindwa kwa sababu anaweza kubeba mimba na ndoto zake zikaishia hapo, lakini mvulana hawezi kubeba mimba. Mfano, msichana akibakwa anaweza kupata mimba na ndoto zake zikaishia hapo, lakini mvulana hawezi kupata mimba na ana uwezo wa kuendelea na masomo yake shuleni. Hoja ya nne, msichana anatakiwa kulindwa kwa sababu kutokana na unyanyasaji wa kingono mwanamke anaweza kushushwa utu wake. Mfano, msichana akabakwa mbele ya mtoto anaweza kupoteza hedhi yake. Anaweza kupoteza hadhi yake. Hoja ya tano, msichana anatakiwa kulindwa kwa sababu hana uwezo wa maamuzi katika familia, lakini mwanaume ana uwezo mkubwa katika familia. Ana uwezo mkubwa wa maamuzi katika familia. Teni.
Wakubwa zangu shikamooni. Jambo. Kwa majina naitwa Conjesta na mimi napinga hoja. Mada yetu inasema unyanyasaji wa kingono, nani alinde zaidi kati ya mwanaume na mwanamke? Mwanaume anatakiwa kulindwa zaidi kwa sababu yeye ni mlinzi mkuu katika jamii. Wanaume ndio wa kwanza kujitoa muhanga ili kulinda jamii yao. Mfano, labda ikatokea shule moja imeungua kwa moto, wavulana ndio watakaojitoa sadaka ili kwenda kuzima ule moto. Hoja ya pili, hawachagui kazi. Wanaume wengi wanapoajiriwa kwenye mizunguko yao ya kimaisha, wakikutana na kazi yoyote iwe ngumu au rahisi, lazima wataifanya. Lakini ingekuwa mwanamke ameambiwa afanye kazi ya matofali angekataa, lakini ingekuwa kazi ya kisaluni au urembo angeikubali. Hoja ya tatu ni viumbe duni. Wanaume wako wachache sana na wanaume wako wachache sana. Hata kwenye sensa ya mwaka 2012 wanaume walikuwa wachache sana kuliko wanawake. Hoja ya tano, wepesi kufanya kazi zao. Wanaume ni rahisi kutengeneza muda wa kufanya kazi zao kwa sababu shughuli nyingi na kazi kubwa ya malezi iko katika wanawake na wala sio wanaume. Asante.
Shikamooni wakubwa zangu. Vipi kwa saizi yangu? Kwa majina naitwa Erika Eric, nimetokea shule ya New Life.
Na ninakubaliana na hoja kwa kusema kwamba ukatili, hoja, mada inasema hivi, ukatili wa kingono nani anapaswa kulindwa, msichana au mvulana? Mimi kwa upande wangu ninasema msichana. Kwa nini ninasema msichana? Msichana ni kizazi cha baadaye, yaani nikimaanisha kwamba mtoto wa kike ni kizazi cha baadaye kwa sababu yeye ndiye atakayebeba mimba na yeye ndiye atakayetoa maamuzi, nitoe au nisitoe mimba. Kwa hiyo yeye katika utengenezaji wa mimba yeye ndiye anayechangia sana. Hoja yangu ya pili, msichana anapaswa kulindwa kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Akifanyiwa ngono yeye atapata aibu, fedhea na itapunguza ubikira wake. Hoja yangu ya tatu, msichana ni nguvu kazi pia ya taifa. Kwa nini nasema ni nguvu kazi ya taifa? Msichana anaweza tukilinganisha, msichana anaweza kufanya kazi nyingi kuliko mvulana. Yaani anaweza kafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja kuliko mvulana. Kwa mfano, mimi ninaweza kubeba mtoto mgongoni huku nikifua, huku chakula kiko jikoni na sitakosea hata kimoja. Lakini ingekuwa ni mvulana, sababu akili yake ina concentrate kwenye kitu kimoja, labda anaweza kweli akabeba mtoto mgongoni, chakula kiko jikoni, alafu anapika, anaweza akaunguza chakula au mtoto asilale mgongoni. Pia tukimlinda msichana inapunguza uenezaji wa magonjwa. Kwa mfano kwenye widow inheritance. Yaani mfano mimi nina kaka zangu wawili. Kakangu wa kwanza ni yani anapenda umalaya. Kakangu wa pili amezaliwa yuko nomo. Sasa kakangu wa kwanza akaoa mke. Kakangu wa kwanza ana virusi vya ukimwi, akamwambukiza mke wake. Katika jamii yetu kwa sasa hivi jinsi tunavyoendelea, yule wifi yangu mfano kakangu akafariki ghafla sababu ya virusi vya ukimwi, yule wifi yangu atalazimika kuolewa na mke na kakangu wa pili kwa jinsi tamaduni na mila na desturi zinavyosema. Kwa hiyo akiolewa na kakangu wa pili, kama kakangu hajui kwamba kakake wa kwanza alikuwa ana virusi, na yeye atarithi virusi na kueneza kwa watu wengine. Shujaa wa taifa. Mwanamke ni shujaa wa taifa. Kwa sababu gani? Mwanamke akifanikiwa, yeye anakumbuka nyumbani kuliko mwanaume. Kwa sababu mwanamke akifanikiwa anakumbuka nyumbani kwao, anakumbuka wazazi wake, anakumbuka jamii yake, sababu huko ndo alikotoka. Lakini ingekuwa ni mwanaume, anakumbuka kitu cha kwanza atakachokumbuka kwenye akili yake kwa asilimia kubwa ni kuongeza wake na kufuja mali zake vibaya. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza tumlinde sana msichana, sababu yeye ni shujaa wa taifa. Mwanamke akifanikiwa, jamii imefanikiwa na taifa limefanikiwa. Asanteni.
Shikamoni kubwa zangu. Saizi yangu mjambo. Kwenye mdahalo huu mada inasema unyanyasaji wa kingono kwa watoto, nani alindwe zaidi kati ya wanaume na mwanamke? Mwanaume anapaswa kulindwa zaidi kwa sababu, hoja ya kwanza, wanaume wana ukosefu wa msaada. Kama tunavyoona wanawake wao wanao vitengo vyao kama TAWLA, TAMWA na vinginevyo, lakini wanaume wao hawana. Au wanaweza wakawa navyo lakini havina vipaumbele kama vya wanawake. Hivyo nasema kwamba wanaume wanakosefu wa msaada kwenye serikali. Na hoja ya pili, ubaguzi wa elimu kwa makabila.
Nasema hivi hii ni hoja ya pili. Nasema hivi kwa sababu baadhi ya makabila kama Wamasai na wengine wao huwanyima wanaume haki zao kwenda shule, bali hukaa nyumbani na kufuga mifugo. Hivyo wanaume hukosa elimu kwa ajili ya maisha yao baadaye. Na hoja yangu ya tatu inasema kuzuia madhara ya kisaikolojia. Nasema kuzuia madhara ya kisaikolojia kwa sababu mwanaume akilawitiwa kupata tiba ni ngumu, lakini kwa mwanamke akibakwa ni kwamba tu hajakubali, lakini kwa mfano kwenye familia tunapopata watoto wote tunajua mtoto anapatikanaje kwenye familia. Tunajua anapatikanaje, ni sana kubakwa, lakini mwanamke anakubali. Lakini yeye kwenye mimba za utotoni ni kwamba tu mwanamke hajakubali, ameenda kubakwa na mtu mkubwa au anaweza kuwa saizi yake. Na kwa wanawake hao hawawezi kuathirika sana kuliko wanaume. Wanaume kwa mfano akilawitiwa yeye hukosa mbegu zake za kiume kabisa, hivyo tiba inakuwa shida. Nasema pia gharama kubwa katika matibabu. Nasema hivi kwamba mwanaume akilawitiwa upatikanaji wa tiba ni ngumu sana, hivyo huleta gharama. Au pia kunaweza kuwa na suluhisho la kufanya, lakini gharama inaweza kuwa kubwa. Kwa mfano hapa Tanzania kunaweza kusiwe na msaada, lakini msaada unaweza kuwa nje ya nchi. Na pia kutoka hapa Tanzania kwenda nchi nyingine kupata huo msaada inaweza kuwa gharama. Kwa hiyo nasema kwamba gharama kubwa katika matibabu. Wanaume walindwe kwenye jamii kwa sababu pia inaweza kuleta maskini mwanaume, kwa sababu mwanaume akilawitiwa, wazazi kama mwanaume ni mdogo, kama mvulana ni mdogo, wazazi wanaweza kupata changamoto kubwa kwa sababu inawezekana mtoto asipate matibabu mazuri nchini Tanzania. Lakini wanaweza kupata taarifa kwamba nje ya Tanzania anaweza kupata matibabu na itakuwa gharama kutoka hapa Tanzania kwenda nchi nyingine, hivyo familia inaweza kupata umaskini. Hoja nyingine ni ukosefu wa elimu kuhusu haki zao. Wanaume wanapofanyiwa matukio mabaya wanaweza kukaa kimya, hawajui inaweza kuleta madhara, wanakosa elimu. Hivyo wanatakiwa walindwe kwenye jamii kwa kupewa elimu kuhusu athari au kuhusu athari zao za mwili baada ya kufanyia matendo hayo. Asante.
Wakubwa zangu shikamoni. Jambo. Wanafunzi wenzangu mambo. Mada yetu inasema hivi, unyanyasaji wa kingono nani anapaswa kulindwa, msichana au mvulana? Mimi nasema msichana. Kwa sababu gani? Hoja ya kwanza. Kwanza mwanamke anakutwa na matatizo mengine, mfano ukeketaji. Akifanyiwa ukeketaji atasikia maumivu na wakati wa kujifungua itakuwa ni ngumu, na saa nyingine inaweza ikasababisha kifo, na wakati wa hedhi anaweza akatokwa na damu nyingi sana. Hoja ya pili, wazazi. Mfano mama kwenye familia ni mkali, alafu mfano baba ana tamaa ya mwili, akambaka yule msichana wa kike, alafu wakati amembaka anaogopa kwenda kumwambia mamake kwa sababu mamake ni mkali. Hoja ya tatu, msichana akishafanyiwa ubakaji anaweza kuchukua hatua au maamuzi ya haraka, mwishowe anaweza kujiua na kutotimiza ndoto zake. Hoja ya nne, ongezeko la watoto wa mitaani kwa sababu husababishwa na mimba zisizotarajiwa. Mfano mtoto wa kike amebakwa, akishabakwa hapo anaweza akafa, au asipokufa anaweza akazaa mtoto alafu watoto wa mitaani wakaongezeka. Asante.
Shikamoo. Vipi wenzangu?
Kwanza nilikuwa nakuomba nikusahihishe kwamba unatoka kwenye mada, unatakiwa kwenye mada. Mada yangu ni unyanyasaji wa kingono, nani anatakiwa alindwe zaidi? Kipato katika taifa. Wao ndio chanzo cha kipato katika taifa, kwa sababu ndio wanaondoa umaskini kwa kufanya kazi ngumu, na ambao wanapata fedha ambayo inakwenda kuimarisha uchumi wa taifa na kwa ujumla. Upatikanaji wa huduma mbalimbali. Wao ndio sana sana unakuta scientist wengi ni wavulana, miss wanapenda kuinvestigate vitu vingi. Mfano Dr. Livingstone John Speke yeye alikuja kujua Lake Victoria, but Ziwa Victoria. Okay, ukombozi wa nchi, yani yeye anakomboa nchi kwenye vita mbalimbali, mfano Ukraine na Urusi. Kwenye Ukraine pale unakuta sana sana wanawake wanapelekwa nchi zingine na wavulana wanarudi kuendelea kupambania nchi yao. Alafu usalama katika nchi, wao ndio walinzi wakuu katika nchi. Ukikuta kwenye jeshi na polisi unakuta sana sana wavulana wao ndio wanalinda na kuwaua maadui. Asanteni.
Shikamoo wakubwa za wanafunzi wenzangu, mambo. Kwa majina naitwa Faisal Kamanda. Katika mdahalo huu mada inasema unyanyasaji wa kingono kwa watoto, nani anapaswa kulindwa, msichana au mvulana? Mimi nasema msichana kwa sababu msichana wanatakiwa walindwe kwa sababu wanakuwa na moyo mkubwa wa kupenda kuliko wavulana, hivyo inakuwa rahisi sana wao kukatiliwa au kufanya kunyanyaswa kingono, kwa sababu msichana mfano alikuwa anatembea barabarani akikutana na mtu ambaye akikutana na mtu afu huyo mvulana akaanza kumshawishi kuwa hebu twende mahali nikakupe zawadi, huyo msichana atakubali, ambayo ndio italeta mimba katika jamii. Hoja ya pili, wasichana wanatakiwa kulindwa kwa sababu wao ni watu ambao ni rahisi sana kuweza kupata matatizo ya kisaikolojia baada ya kufanyia ukatili, kwa sababu msichana akifanyiwa unyanyasaji wa kingono anaweza akapata matatizo ya kisaikolojia akiwa nyumbani, akiwa baada ya hapo akishapata hayo matatizo atakuwa ya tatu, mwanamke akilazimishwa mapenzi hupata ugonjwa usiotarajiwa kama vile ukimwi, ambayo huo ukimwi na hao watoto wao ambao atawazaa wakiwa na ukimwi, na wao watakuwa watoto wa mtaani ambao ndio wataambukiza ukimwi kwa wenzao.
Hoja ya nne, mwanamke akifanyiwa ukatili kingono huwa na msongo wa mawazo ambao husababisha kifo. Kwa mfano, mwanamke akibakwa akiwa anaenda nyumbani, mfano akiwa njiani atakuwa anafikiria kuhusu mambo aliyofanyiwa, atakuwa na msongo wa mawazo na hivyo atachukua hatua hadi kwenda kujinyonga. Asante.
Shikamooni wakubwa zangu. Marahaba. Kwa majina Mark. Ngoja niingie katika mada ambayo unyanyasaji wa kingono kwa watoto, nani alindwe zaidi kati ya mvulana au msichana? Kwa upande wangu nasema mvulana kwa sababu hoja ya kwanza, maendeleo kwa kizazi kijacho. Mvulana akibakwa na akishakuwa mtu mzima, kwa tafiti za kisayansi anaweza kukosa kabisa au kupungua kwa nguvu za kiume. Hivyo akiwa mkubwa atashindwa kumpa mke wake ujauzito. Kwa hiyo ile ndoa haitakuwa ndoa halali. Kwa hiyo maendeleo kwa watoto ambao tunawatarajia kwamba watakuwepo, hawatakuwepo kwa ajili ya maendeleo bora. Nguvu kazi ya jamii na taifa. Kwa asilimia kubwa tunaona baba zetu na wanaume wanavyojihangaisha usiku na mchana kwa ajili ya kipato cha nchi yetu. Kwa hiyo mimi ninavyoona ni asilimia kubwa wao ndio wanafanya nchi yetu iwe na kipato, na wao ndio nguvu kazi ya taifa letu. Kichwa cha familia. Wanaume kwa asilimia kubwa ndio wanaochangia kwa mahitaji mbalimbali. Mfano, mwanaume akishaenda kutafuta kazi, anaweza akaleta mahitaji au anaweza kuleta mahitaji nyumbani au huduma mbalimbali zinaweza kupatikana katika nyumba yake, mfano maji safi na salama, umeme, chakula na vinginevyo. Hoja ya nne, uzuiaji wa msongo wa mawazo. Mwanaume mvulana akishafanyiwa vile vitendo vibaya, akiendelea katika ukuaji wake, anaweza kuwa na msongo wa mawazo, na kama tunavyojua msongo wa mawazo kwa binadamu ina madhara makubwa sana. Kiongozi wa jamii. Wanaume wengi ndio wanaojishughulisha sana hasa kwa familia zetu. Baba anaweza akatafuta maisha, lakini unaweza kumkuta mama anachati na simu yake akisubiria message kwa mwenzake. Kwa hiyo hao ni mfano katika jamii. Kwa hiyo hao wanaweza kuwa kiongozi. Wanawake nao wanaweza kuwaiga kwamba huyu mume wangu anajishughulisha, mimi nakaa hapa ya nini? Hizi hazitanisaidia. Asanteni.
Wakubwa zangu, kwa majina naitwa Glory Godfrey. Nakubaliana na mada inayosema kwamba unyanyasaji wa kingono anayepaswa kulindwa ni mwanamke kuliko mwanaume, kwa sababu moja, wanawake ni viumbe duni. Tokea mwanamke anapoenda kubakwa wakati wa kujifungua, anaweza akakutana na matatizo mengi, hasa hasa kifo. Hoja ya pili, mwanamke ndiye anayetakiwa kulindwa zaidi kwa sababu aweze kutunzwa vizuri na aweze kuongeza kizazi kijacho. Kwa mfano, mwanamke anapoweza kubakwa alafu akabakwa na mtu ambao ana umri mkubwa, huyo mtu anaweza kumsababisha kumharibu reproductive system. Asanteni.
Shikamooni wakubwa zangu. Kwa majina naitwa Nueramon Tabagi. Mada yetu inasema unyanyasaji wa kingono, nani alindwe zaidi kati ya mwanaume au mwanamke? Mimi nasema mwanaume kwa sababu moja, inaweza kuzuia maradhi. Kwa mfano mwanaume akilawitiwa, labda huyo mtu ana ukimwi, anaweza akamsambazia na huyo mwingine ukimwi. Na baadaye akaja kuwa na familia yake, akataka kuwa na watoto, na watoto wake watakuwa na ukimwi na mke wake atakuwa na ukimwi. Kwa hiyo ndo maana unaweza kuzuia magonjwa. Hoja yangu ya pili nasema uzuiaji wa umaskini katika taifa. Maana mwanaume ye hujishughulisha na kuleta mahitaji nyumbani. Na hoja yangu ya tatu inasema uwezekano wa huduma mbalimbali. So, unajua kwamba kuna taasisi nyingi zimewekwa kwa ajili ya wanawake, kuwapa nguvu wanawake. Hamna taasisi iliyowekwa kuwapa nguvu wanaume. Kwa mfano MEWATA, TAMWA na TAWLA imewekwa kwa ajili ya kuwapa nguvu wanawake. Lakini wanaume wenyewe hawana. Kwa hiyo inabidi waweze kupata na hizo na wenyewe hizo taasisi mbalimbali. Nyingine inasema unaweza ukazuia vifo vya jinsia ya kiume. Maana mwingine unakuta maana unajua mtu anaenda kumlawiti mwenzake, unakuta sio wa saizi hiyo. Au mwingine unamkuta na miaka 2 kama tulivyosikia hapa hivi, unakuta ni wa miaka 2 au 7. Unaweza ukasababisha vifo na kuwapa, unaweza ukawasababishia vifo wazazi wao au wenyewe. Asanteni.
Tumemaliza.
Asanteni. Tuliona tupate mawazo ya watoto ya wao wenyewe. Hatukutaka kuingilia kwamba fanya hivi fanya hivi. Tutaka tusikie wao wanaelewa vipi kuhusu hii topic. Najua. Kuhusu hii topic na wao kama watoto wanaichukuliaje na wanaitafsiri vipi. Lakini najua japo imeletwa imekuwa presented kwetu in a way ya wao wanavyoelewa, lakini in our big minds we understand kitu walichokuwa wanamaanisha. Nimeambiwa pia wanataka kupokea maswali. Haya, kuna maswali upande upi? Kulikuwa na maswali? Kuna mtu na swali? Haya.
Shikamo.
Nikupe hii? Okay. Tumia hii hapa.
Shikamoni wakubwa zangu. Kama Njomo ulivyosema kuwa wanaume ndo nguvu kazi ya taifa. Alafu ukasema wanaume ndo wanaleta mahitaji nyumbani kama ulivyosema. Kama baba amekufa alafu mama amebaki, mama ndo mwenye kutoa mahitaji. Kama wewe ulivyosema kuwa ni baba tu ndo anatoa mahitaji, hiyo sio sawa. Mimi niko saidi ya wanawake. Kwa hiyo kama ulivyosema hivyo wanaume ndo wanatoaga tu mahitaji, hapana. Hata wanawake wanatoaga mahitaji. Asanteni.
Unaweza ukampa mwingine kule. Dada hapa alinyosha kwanza, alafu utampa. Si ndio? Au kunyosha? Okay, basi mpe aliyekuwa amenyosha. Mbona wanatetemeka hivyo? Karibu, jitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Ebeneza Harold.
Ndio, tunakusikiliza Ebeneza.
Nilikuwa na swali kwa Erika. Alisema kwamba wanawake ni nguvu kazi katika taifa. Alisema kwamba wanawake wanaweza kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja.
Je, kwani wanaume hawawezi kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja? Tupe uthibitisho.
Ndiyo, nina uthibitisho. Mfano wewe Ebeneza uko nyumbani na umeachiwa kila kitu pale nyumbani. Kwa kisayansi kwenye
Endelea, tunakusikia.
akili ya mwanaume imeumbiwa kufikiria kitu kimoja, sababu yeye ndiye anayetoka nje kwenda kutafuta mahitaji. Mke, sababu yeye anabaki nyumbani, ni kazi yake kuilea familia. Yeye akili yake imeumbiwa anaweza akafanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Karibu. Ebeneza, una swali la nyongeza? Ni swali la nyongeza au swali lingine? Unataka kumuuliza? Ehe.
Mbona mimi nikiachiwa kazi nyumbani nimeambiwa nifagie, nideki na nipike chai asubuhi. Nafagia na nitadeki huku chai inachemka jikoni. Kwani siwezi kufanya hizo kazi zote kwa wakati mmoja?
Ehe, karibu. Unataka kujibu?
Ndio.
Ehe.
Sawa, kweli umeachiwa kazi zote nyumbani, labda umeambiwa ufagie, udeki na upike chai. Lakini chai ni tofauti na chakula. Chai unaweza ukabandika jikoni, unaisimamia huku unadeki, sababu utakuwepo jikoni huku unadeki. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia chai huku unadeki. Lakini msichana anaweza bado huku akili yake bado inafikiria kwamba kuna chai jikoni. Je, wewe unaweza?
Okay, karibu tena mwingine. Naona Ebeneza una swali la nyongeza. Haya, karibu.
Wakubwa zangu, shikamooni. Ninamsapoti Erika kwa sababu wasichana wanaweza wakafanya kitu kwa lisaa moja au dakika moja, lakini wanaume wengine wanaweza waka concentrate kwenye kitu kimoja. Kwa mfano mtu mmoja, tutolee mfano mtu anaitwa David. Sasa mama yake akampa kazi, kwa mfano kudeki, kupika chai na kadhalika, na usafi wa nyumbani. Hizo zote David ataweza akaconcentrate kwenye kudeki au kwenye kusafisha nyumba. Asante.
Asante. Kuna mtu, kuna upande haya, tunaomba ujibu. Erika, unataka kuendelea? Basi subiri ajibu kwanza alafu takukaribisha.
Swali
Oh, karibu.
kwamba unasema kwamba mwanamke anafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Sasa mfano hizo kazi ukizifanya utashiba, kwa sababu mwanaume analeta hela, analeta vyakula ndani upike. Sasa hizo kazi ni chakula na hela. Mfano kufagia na kudeki, hapo upati chakula, upati hela. Mwanaume anafanya kazi, analeta kipato, mnakula na
Aya, Erika, karibu, unataka kujibu tena?
Nisikize. Sijasema kwanza kazi ya mwanamke ni kubajetia hela anayopewa na mwanaume. Wewe unaweza ukabajetia mimi nilishe watoto, nikanunue sabuni ya kufua, bajetia.
Nao naona imekuwa gender discussion. Ehe, karibuni upande wa huku. Ehe, ni wewe ndio unanyosha mkono au unamnyoshia mkono Elisha? Ni wewe mwenyewe. Haya, karibu, tunakusikiliza.
Umesema kwamba mwanamke anaweza kubudget hela, lakini bila mwanaume hiyo hela angepata wapi? Maana mwanaume anafanya kazi, anapata hela, anakuja anakupa, alafu wewe ndo unaibajetia. Sasa kivipi umesema kwamba mwanamke anapewa na mwanaume na pia anaibudget, mwanaume hawezi kubudget? Kumbuka kwamba hiyo hela ambayo mwanaume ameipata alisema kwamba Nimepata hiki kipato kutoka kazini kwangu na najua kwamba nyumbani ninao familia. Pia amebajeti hiyo hela kwa ajili ya familia yake. Sema kwamba wanaume hawezi kubajeti hela, umekosea, sio wote. Wanaume pia wanaweza kubajeti hela, maana hiyo hela ambayo unasema mbona ibajetia, ametoa kazini, ameibajeti, kasema ninao familia, ngoja niwape. Asante.
Haya, asante. He, karibu ujibu.
Elisha, kuna familia zingine hazina baba, mfano baba amekufa au amepeana talaka, mama yuko tayari aende akakope kikundi au akakope kwa mtu baadaye arudishe, ili mtoto asirudishwe, akienda shule asirudishwe, na anunue chakula cha ndani na afanye kila kitu na hiyo hela.
Asante. Elisha, bado unanyongeza?
Na swali anasema kwamba yeye ndo anabajetia hela anazopewa na mume wake. For example, mimi hizo kazi anazozifanya zinaweza kumuingizia hela, mfano kudeki nini. Kama mwanaume hataki kufunction, kwa sababu unasema kwamba mwanamke anafanya kazi nyingi kuliko mwanaume, alafu mwanamke unakuta anafanya hizo kazi sijui kudeki sijui kunini, alafu hizo kazi zitaweza kuingiza kipato ambao utakuja kubudget mwenyewe.
Erika.
Sio kwa hiyo unafikiria kwamba wewe ukirudi nyumbani unahitaji chakula, unahitaji rasilimali katika nyumba yako, mfano maji, lakini hujui bajetiaje mpaka ikakutosha wewe. Ni asilimia ndogo sana ya nyumbani kwao.
Erika, utumia mic kuongea.
Nilikuwa nasema kwamba yani wewe hujui jinsi, asilimia ndogo sana ya wanaume ndo wanajua jinsi matumizi ya nyumbani yanavyokwenda, lakini asilimia kubwa sana ya wanaume wao wanachojua ni kuleta hela nyumbani, wale vizuri. Na mfano ni umeniachia 10,000 alafu unategemea ule kuku na chipsi jioni, hiyo 10,000 mimi nitaibajetiaje?
Erika, ulikuwa na swali. Uliza kwanza swali lako pia.
Swali langu lilikuwa hivi Elisha, kuna mtu kwenye kikundi chenu alisema kwamba sijui wanaume ni nguvu kazi katika, yani wao wako radhi kupigana, alafu si wanawake tukapelekwa nje ili wanaume wapiganie nchi yao. Kwani hamna wanawake ambao ni soldiers.
Karibu Elisha, kwa kifupi Elisha.
Sijasema kwamba wanawake wa soldiers, wale soldiers wa kike hawapo, wapo, but kwamba yani kwa ujumla uchukue soldiers, tunaongezea kuhusiana na citizen, unakuta citizen kuhusiana na raia. Ukikuta Ukraine raia wa kiume hawana mafunzo ya kijeshi but wanapigana, lakini ukikuta wa kike wale ni raia but hawajui kupigana, hawana mafunzo ya kupigana but wana shift, kwa sababu wanaume unamkuta hajui kupigana but kwa risasi kwenda kupigania nchi yake, means ana upendo na nchi.
Naomba nimwache Elisha. Elisha alindwe jamani. Naomba Elisha alindwe. Okay, kuna maswali huko nyuma. Naomba tufanye kwa kifupi sana ili tumalize mjadala. Najua tunafurahi. Elisha mpaka ametumia Ukraine jamani. Naomba Elisha alindwe. Ukraine Elisha alifika. Mwache. Karibu. Karibu.
Supportive point.
Supportive point to who? To Elisha, to Erica.
Elisha.
Oh, Elisha, you got your supporter.
Huyu Erika amesema kwamba wanawake pia ni nguvu kazi katika taifa.
Ndio.
Sasa mimi ningetaka kuuliza kwamba hivi ni asilimia ngapi ya watu ni asilimia ngapi ya jinsia hapa duniani huwa wanafanya kazi za ujenzi, kubeba zege? Mimi ningetaka kukuuliza wewe mwenyewe, hata robo ndoo, hata kisado cha zege, wewe unabeba?
Sawa, siwezi kubeba, lakini sisi tumejaliwa akili. Sawa, hatuwezi kubeba makokoto sijui Hivyo vifaa mnavyotumia kujengea, lakini bado tunaweza tukawa mainjinia ambao tunaweza tuna control tu wanaume watu wafanye hivi wafanye hivi. Yeye naweza.
Okay, haya, bado una swali?
Ndio.
Ehe.
Wewe umesema kwamba unatucontrol sisi. Hebu taja kiongozi mmoja ambaye sio rais, mhandisi mmoja ambaye yeye ana control watu tena sasa wa kiume kufanya kazi za ujenzi.
Sikiliza, sio kwamba ninamaanisha kwamba sisi tuna control wanaume. Naweza, yani mfano mimi ni mwanamke, naweza nika control mwanaume na mwanamke hapo hapo anafanya kazi.
Zipi?
Umenielewa vibaya.
Kazi zipi?
Za ujenzi.
Mimi
Kwani ulikuwa unaongelea nini?
hujaelewa swali langu. Mimi nimeuliza, wewe umesema kwamba kwa mfano, hebu piga picha mwanamke amekufa au mke amekufa kwenye nyumba. Huyo baba yeye ataenda sehemu yoyote, hata kwenda kubeba taka. Sasa watu wa taka, angalia watu wa taka, hata mmoja kama wa kike anabeba taka,
Yupo, nilishawahi kumuona.
yule yuko radhi abebe taka, lakini familia isilale njaa.
Kwani mama yuko radhi yeye abebe taka familia isilale njaa?
Tangu lini mwana mama anafanya hizo kazi?
Nimemuona.
Okay, haya, asante. Kuna mkono mwingine huku wa mwisho, atachukua mikono miwili ya mwisho kama ipo. Kama ipo tumalizie pale mbele tu conclude. Sawa? Haya, karibu mkono wa mwisho tafadhali. Na wewe umeonyesha mkono? Na sekondari jamani, mnataka kuuliza. Haya, naomba tuongee afu niwapelekee sekondari. Ehe.
Nafikiri sijatambulisha jina langu. Kwa majina naitwa Gracious Dickson.
Ndiyo, tunashukuru kusikia. Ehe.
Ninamsapoti Sharon kwa sababu ule mkopo mama anaoenda kukopa kwenye kikoba inaweza ikamletea shida kama akikopa kwenye kikoba inaweza ikamletea shida, kwa mfano kumdai fedha zake. Kwa mfano amekopa shilingi 10,000 na hana na familia yake ni maskini. Kwa hiyo nimekubaliana na Sharon pamoja na Erika. Asante.
Haya, asante. Anachomaanisha ni kwamba anaweza akakopa hela akashindwa kurudisha kwa sababu hana means ya kurudisha. Haya, mna maswali pia? Mna support? Okay. Mna support upande upi? Haya mama, nitakufikia. Tuwape future ya leo kwanza. Haya, nakuja lakini mama, mkono wako nimeumaka. Ehe.
Wakubwa zangu shikamoni.
Marahaba.
Kwa majina naitwa Karen, napenda kumsupport Erica. Mainly Erica amesema kwamba sisi tunatumia IQ kubwa kuinvest machines ambazo mainly men nyie mnatumia energy kubwa kuzitumia hizo machines. Thank you.
Kuna mkono mwingine huku? Ehe. Hujaridhika bado? Elisha, subiri dakika moja nitakufikia. Karibu.
Wakubwa zangu shikamoni.
Marahaba.
Na wasaizi yangu habari zenu. Kiukweli kwa dunia ya sasa kwa wasichana na wavulana it is 50-50. We can do all works. For example, kiukweli sasa hivi I can see many women wanabeba vitu vya taka, wanabeba zege, everything that men does, we can do it. So, Elisha, you're wrong.
Kuna mkono huku tena au tayari? Aya, naomba umpe mama. Alafu then tutakuja mbele kwa ajili ya kumaliza. Elisha ndiyo team, you are wrong, mmeambiwa. No. Okay, mama karibu.
Halo, halo.
Halo.
Watoto wajukuu. Asanteni waandaaji. Mimi mmenipa faraja. Watoto mmenipa faraja. Kwa kweli mnachozungumza ni zaidi ya. Mimi nimefurahishwa sana na hiki kipindi na nakushukuru sana Fundikira. Alinialika asubuhi sana kule chini na nimekitafuta kiko wapi mpaka nikafika. Nimepata faraja. Lakini naomba niwaeleze kitu kimoja. Mimi kwanza naitwa Bibi Hindu. Sio yule Hindu aliyefariki. Huyu ni mwingine tena. Sawa eh?
Kwa hiyo wajukuu mwende mkisema Bibi Hindu yupo, sawa eh? Ni mkurugenzi wa shirika la Center for Women and Children Development. Mi kazi yangu kubwa ni kuwatetea haki zenu nyinyi watoto. Na niseme tu kwa upande wa wasichana, mashirika mengi tukichanganyika na sisi na nchi kwa ujumla, tulianza siku nyingi sana kutetea haki zenu. Na katika kutetea zile haki zenu, tumefikia mahali ambapo tumefanya upendeleo wa hali ya juu. Nyie haki zenu sasa ziko juu mno, yaani mnajitambua mno. Yaani iwe mwanamke, iwe mtoto wa kike, iwe mtoto, yaani mtoto yote ili mradi unaita mwanamke. Yaani nyie sasa hivi mko juu kuliko. Huyu anasema habari ya IQ, yaani ni kwamba zaidi sasa zimezidi na zile ambazo mmefundishwa huku duniani zimezidi, mnapasua, yaani mnatisha. Sasa tukasahau wavulana. Women and Children Development, wakati tunafanya shughuli, tulifanya mpaka shughuli za kuempower girls. Foundation for Civil Society wametusaidia sana. Lakini sasa wakati tunafanya vile, wasichana wenyewe mle ndani kwenye dialogue zao wakatuambia, wavulana huko kuna shida. Tulivyorudi kwa wavulana kutaka kujua yaliyomo, watoto wa kike sasa hivi saidieni wa kiume, kuna shida. Watoto wa kiume wana shida kubwa kuliko watoto wa kike. Watoto wa kike sasa hivi wanajua kujilinda, wanajua kujitetea, yani kusema no kwao ni kama ni kitu cha kawaida. Hamna mvulana anambabaisha msichana sasa hivi, hata takwimu za kufaulu ni juu. Lakini watoto wa kiume wana shida kubwa, na shida aliyokuwa anaongelea mwezeshaji hapa ya ulawiti ndio imekithiri. Sasa ni kwamba asasi mbalimbali, nchi kwa ujumla iliona mwanamke kuanzia huko zamani ni mdhaifu. Kwa hiyo ikaona pa kukimbilia tukamsaidia mwanamke, na kweli tumeweza kumkomboa mwanamke. Lakini sasa mwanamume ana shida kubwa mno, na shida hii iliyo kwa mwanamume haionekani. Haionekani kwa sababu mwanamume ni mtu anaona aibu. Hamna hata siku moja ulimsikia baba pale nyumbani akisema sina hela au siwezi hiki. Hata mtoto atakudanganya danganya tu, lakini kumbe mfukoni hana, anakwambia kesho nitakupa, kesho nitakupa.
Mama, tunaomba utumie muda mchache.
Kwa hiyo mimi niseme wanawake sasa tuhamie kuwasaidia wanaume.
Okay.
Wanaume, mimi nakubaliana na wale wavulana wanaosema sasa ndio wanatakiwa kulindwa. Walindwe kwa sababu hizo hizo mlizosema za kisayansi, tutatoka wapi wanawake kama sio hawa vijana? Kwa hiyo tuwalinde ili tuweze kuongezeka. Mmenielewa eh? Ili wanawake tuweze kujaa. Tuko pamoja?
Sawa.
Kwa hiyo watoto wa kiume na nyie nawaomba, siri kuweni kama wanawake walivyoamua kutoa mambo yao wazi, wakasaidiwa, wakafika hapo walipo. Kwa hiyo wavulana, mnapolawitiwa, tunaomba usifiche, tafuta mtu aliye karibu na wewe au mahali popote pa kutoa taarifa ili uweze kusaidiwa, badala ya wewe kuchukua ile experience uliyofanyiwa ukaenda kumfanyia mwingine. Tafadhali sana hilo mliache. Nawaomba wajukuu zangu. Asante.
Asante sana mama. Dada, kuna mkono kule kule, tafadhali. Elisha, bado nataka kuongea au niwaruhusu mkakae? Eh? Nataka kuongea? Okay, karibu.
Habari za jioni watoto wazuri, mambo. Mimi hamjaniona wengine, nipo nyuma huku. Naitwa Uncle Alex na toka shirika la Save the Children na nimefurahi mnaongea vizuri. Sasa swali langu ni dogo. Erika na Elisha, mmeonyesha jinsi gani mtoto wa kike ana nguvu na kuna sehemu kidogo Elisha ana maswali. The same kwako Erika. Jo, sasa kwa namna gani mnaweza mkashirikiana kwa lengo la kuinua maisha yenu?
Tuchukulie mfano, mpo nyumbani, kaka na dada, ni kwa jinsi gani mnaweza kasaidiana? Turudi tena shuleni, kaka na dada, kwa nguvu mlizokuwa nazo, utofauti mdogo uliokuwepo, ni kwa jinsi gani kama watoto mnaweza mkasaidiana na kushirikiana na kuinua maisha yenu. Ni hivyo tu, asante.
Mmeulizwa swali na Uncle Alex. Mmeulizwa swali na Uncle Alex, Erika na Elisha, jinsi gani nyie mnaweza mkasaidiana, wewe Elisha na wewe Erika. Simelisikiliza eh? Mnataka kujibu? Limekuwa gumu. Haya.
Sawa, hatuto base kwenye upande mmoja kama sisi kwenye mada zetu zinavyosema tuna base kwenye upande mmoja, na hawa jinsi wanavyosema wana base kwenye upande mmoja. Tutakuwa na tofauti zetu, tutazifanya kama lengo la kuwasaidia watoto wanaofanyiwa vitendo vya ukatili kwa jinsia zote.
Unataka kujibu pia kabla ya Elisha?
Tunapaswa kwanza kuondoa ile mentality ya kusema kwamba mimi ndo bora kuliko wewe, mimi ndo bora kuliko wewe. Yaani hapa mdahalo sio reality. Kama mada inavyosema kwamba unatakiwa umlinde boy kuliko girls au girls kuliko boy, lakini usiondoke hapo ukisema kwa vile hapa wameongea kwanza kusema aha, tunamlinda boy kuliko girl kwa sababu tumemwacha boy, kwa hiyo nitamlinda boy zaidi kuliko girl. Yaani tutoe hizo fikra za mbali kwamba tunatakiwa tumlinde mmoja.
Elisha karibu.
Yani nasema kwenye hizi institution za mfano shule, TAMWA, kuwa yani zisiwe na base sana kwa wanawake. Mfano unakuta sasa hivi ukimwambia, mfano unamkuta baba anamwambia mwanamke, mfano kaniletee maji pale, anasema who are you, kwa sababu ana power kutoka kwenye hizi institution. So hizi institution za TAMWA, Dono, MEWATA zinatakiwa ziwe zina base kwenye boys na girls.
Asante. I hope TAMWA wameupata ujumbe wako na TAWLA tutaufikisha pia. Lakini tutajua pia kwa nini kulikuwa na TAMWA na TAWLA. Karibu, ndo mnamalizia hivyo, si ndio? Ujumbe wako.
Nataka pia ni msaidia Elisha. Elisha akasema kwamba kwenye vitengo,
Tunaomba ujumbe wako usimsaidie Elisha.
ujumbe wangu nasema hivi kwa hivyo vitengo vya wanawake na TAWLA naona kama vinaongezea wanawake ujeuri, kwa sababu kama Elisha alivyosema, mwanaume wewe akamwambia mwanamke, naomba ukaniletee maji. Mwanamke anaweza kukataa kwa ajili ya ujeuri, kwa sababu anajua kitengo cha TAWLA kipo, hata akinigusa nitaenda kusema. Kwa hiyo nasema kwamba naona kama hivyo vitengo viwaelimishe pia wanawake wasiwe na jeuri.
Ujumbe wako. Karibu, ujumbe wako wa mwisho.
Kwa majina naitwa Conjesta, namsapoti Elisha kwa sababu tunavyoona wanawake wanatamwa, TALWA, lakini kule shuleni tunasherekeaga sikukuu za wanawake. Sijawahi ona tukisherekea sikukuu za wanaume.
Umemaliza bado nataka kuongea? Okay. Adjourned. Karibu.
Nilikuwa nataka nimuulize Erika swali moja.
Bado unauliza maswali?
La mwisho.
Basi Erika akiwa anaongea atalijibu. Uliza. Uliza alafu tuambie pia ujumbe wako.
Amesema hivi, ile alisema kwamba wanawake wanatumia akili. Kwani wanaume watumiage akili?
Aya, basi atalijibu. Tunaomba ujumbe wako sasa. Ongea tu tunakusikia. Ongea kwenye mic. Tumia basi hii hapa.
Ujumbe wangu ni kwamba watengeneze sheria ili na wenyewe waweze na wanaume na wenyewe waweze kuwa na nguvu kama wanawake wanavyo na nguvu.
Sawa, asante. Karibu Elika, alafu tarudi kwa kaka. Naomba. Karibu Elika, jibu swali halafu pia tupe ujumbe wako.
Ulikuwa umeuliza kwamba
Kwa nini umesema wanawake wana akili kwani wanaume hawana?
kwa asilimia kubwa sawa, sisi hatuna nguvu, sisi tuna mdomo na akili, lakini wanaume sawa wana akili na nguvu. Kwa hiyo sisi tuna, kila mtu ana akili, lakini ina depend na anavyoitumia. Sasa kwa wanaume akili zao ziko kwenye nguvu. Wao kwa asilimia kubwa sana wanatumia nguvu zao kuliko akili zao. Lakini wanawake sababu hatuna nguvu, tunatumia akili na midomo yetu sana.
Okay, haya tunaomba ujumbe wako.
Ujumbe wangu ni kwamba hizo TAMWA, TALWA hazijawekwa ili kuwapa wanawake ujeuri. Shida ni sisi wenyewe wanawake, sio TALWA wala TAMWA. Shida ni sisi wenyewe kuonyesha ujeuri. Hizo hayo mashirika hajaweka ili yani hawakuweka hayo mashirika ili kumpa mwanamke ujeuri. Waliweka hayo mashirika ili kumsaidia kumkomboa mwanamke na ukatili. Asanteni.
Karibu ujumbe wako.
Ujumbe wangu ni kwamba kuna mashirika ya wanawake ambayo ni TAMWA, TAWLA. Sasa mimi nilikuwa naomba tu watengeneze na mashirika mbalimbali ya kiume. Ndio, asante.
Karibu. Hauna ujumbe kabisa?
Kwa majina naitwa Sharon Deogratias. Ujumbe wangu ni kwamba wazazi wao wanajifunza kuongea vizuri na watoto ili watoto mfano wamebakwa awe rahisi kumwambia, asione kwamba mama ni mkali au baba ni mkali. Asante.
Wewe hauna ujumbe? Haya, tunawashukuru jamani, hawa ni watoto wa New Life Academy ambao ni shule hapa Arusha na ni klabu ya haki za binadamu inayosimamiwa na Legal and Human Rights Center. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa elimu ya haki za binadamu na masuala mbalimbali, lakini ni klabu ambayo ni mpya pia. Kwa hiyo tulitamani tupate sauti za watoto. Tulitaka mawazo yale yatoke kwao ili tuweze kujua pia, kwa sababu pia ni wanasimama pia kwa ajili ya masuala ya haki za binadamu kwa wanafunzi wenzao, tuweze kujua jinsi gani wanaweza wakashawishi wanafunzi wenzao kama walivyotushawishi sisi, na jinsi gani wanaweza wakatoa elimu kwa wanafunzi wenzao na watoto wao kwa ujumla, na pia kusimama dhidi ya vitendo vya ukatili na uvunjifu wa haki za binadamu. Kwa hiyo tuwapongeze sana, kwa kweli wamefanya vizuri sana kwa mawazo ambayo yametoka kwao kama watoto ambao hayakuwa na any element kutoka kwa walimu au kutoka kwa watu wazima. Kwa kweli hongereni sana, na tuna zawadi zenu, simeambiwa kamishna atakuja kuzigawa baadaye. Kwa hiyo naomba mrudi mkae tuweze kuendelea na vitu vingine. Jamani, wakati wanakaa tuwapigie makofi ya kibunge. Makofi ya kibunge jamani, ili tuwakaribishe bungeni. Rais Dada Felista ambaye ndo anasimamia dawati ambayo linadili na haki za binadamu, itabidi gender iwe pia one of the biggest topic huko kwenye nani za haki za binadamu, na jinsi pia kwa harmonize. Kuna klabu pia ziko za mashirika mengi kule, jinsi tuweze ku mainstream masuala ya gender, tuweze kufundisha masuala ya haki za binadamu. Lakini kitu ambacho mimi personally nimejifunza ni kwamba watoto wetu wana vitu vingi vichwani mwao, hatuwapi nafasi ya kuvisema. Na hata ukiandaa session kama hii utakaa nao utawaambia point hizi hapa kariri, lakini waga napenda kitu ambacho ni very natural kinachotoka kwenye akili ya mtu mwenyewe. Kama tumeona mtoto wa mwisho akasema midahalo is not a reality. Tutoke hapa is something ambacho kimekuwa driven from the discussion ambayo yeye ameiona. Lakini tumeona pia issues za family background. Tumemwona Elisha, tumemwona kaka kule nyuma, tumemwona Erika. Ukiangalia the two things, wote watoto wawili una realize tunatoka kwenye background zipi? Sijui tunaelewana? Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba katika malezi ya watoto wetu tunatakiwa tuwalee watoto wetu equal, waweze kuona role ya mwanamke na role ya mwanaume. Kwa hiyo katika maisha sasa hivi tulikofika, kama alivyosema mdogo wangu pale, is a matter of 50-50.
Pesa wanawake wanatafuta, pesa wanaume wanatafuta, majukumu ya nyumbani wanaume wanafanya na wanawake pia wanafanya. Sasa session yetu inakaribia mwishoni ambako atakuwa anazungumza kamishna, lakini kabla ya kumkaribisha kamishna, ningependa tu discuss kama kuna mtu ana swali, achana sana kuuliza nani, kuuliza watoto walikuwa wanaendesha mjadala, lakini kama kuna mchango au kuna swali ninapokea mikono wakati kamishna anajiandaa ili tuweze kujadili kama yapo mchango wote au swali lolote. The way forward, Fundikira ka present situation ambayo ipo. Kuna data ilikuwa inazunguka kwenye mitandao yetu, imeandaliwa na The Chanzo ambayo inaonyesha watoto, mliona kile kinaonyesha ulawiti kuanzia mwaka 2016 kwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Na hisi mliona? Hamjakiona? Rahisi mmeona ile hali ilivyo. Japo ukija huku ukiangalia kwenye kesi ya ubakaji watoto wa kike wanakuwa ni wengi zaidi kwenye kesi zote totally za kubakwa, lakini ukiangalia kwenye kesi za ulawiti watoto wa kiume wanaongoza kwa kufanyiwa vitendo. Na kama tulivyosema hata ripoti yetu ya haki za binadamu, wanaoongoza kufanya hivi vitendo ni ndugu, ni watu wa karibu, school bus drivers, teachers, baba mdogo, sijui nani, mjomba, kaka. Na sasa mimi nilipata one of the most unusual cases, sio ya mtoto, sio mtoto wa kiume, ni ya mtoto wa kike, ambayo sasa mjue tunakoelekea, ambayo si unajua tulianza mwanzo wakati tunakuwa watoto wa kike tulikuwa tunalindwa sana, watoto wa kiume walionekana hawako kwenye hatari yoyote. Then tukaja sasa hivi tukaanza kusema jamani, tukafikia era ya watoto wote wafanyeje, walindwe. Baadaye sasa hivi msemo jamani, tulinde watoto wote wa kiume zaidi, tunaenda watoto wote wanatakiwa kuwa protected. Lakini sasa hivi tunapotoa elimu, mtu anamwambia usilale, usilale na baba nani, usilale na nani. Wanasema labda mtoto wa kiume haruhusiwi kulala labda na mwenzake wa kiume, si ndio? Au mtoto wa kike hivyo. Lakini siku hizi kuna ukatili pia watoto wanawake dhidi ya watoto wa kike. Nilishasikia? Umeona? Nilikuwa na kesi ambayo nilipata, binti wa University of Dar es Salaam alikuwa kwa kaka yake, analala na mtoto wa kaka yake ambaye ni wa kike. Kwa hiyo alikuwa anamuharass yule mtoto sexually. Yes, yani shangazi yake. For 3 years anamfanyia mambo ya ajabu mtoto wa kike ambaye by then alikuwa darasa la 4. Shangazi, lakini wewe ukilala you are not worried. Sijui tunaelewana? Kwa sababu kama mnavyojua wanawake tumekuwa caretaker kwenye community zetu, kwa hiyo tuna ule moyo ambao tunaonekana we cannot do such things. Lakini pia na wanawake pia we are not safe kwa ajili ya watoto. So protection inatakiwa iwe kwa watoto wote wa kike na wa kiume. Nilichokuwa maana ya hii session kuileta hapa ni kwamba tusiignore watoto wa kiume. Hali ni mbaya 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 kuliko tunavyofikiria. Nimeona mkono kaka kule alinyosha. Karibu. Na dada pale amenyosha mkono. Yule, oh, kumbe kuna mikono mingi hapa. Okay, naomba unisaidie. Alafu itashuka chini. Chukua huyu mwenyewe, ongea kwanza alafu itashuka chini.
Kwa wakubwa zangu shikamooni na kwa wadogo zangu hai. Mi nina ways to overcome sodomy and rape. One among the ways that will help the world to overcome sodomy and rape is organization. This means that equality should be considered. Equality should be considered the formation of organization of men equally to women. That the organization of men empowerment should be formed likewise to the organization of women. Secondly is the counseling. Counseling is what? Counseling is giving advice to people. Many of the counseling are just provided to women, but in this case, now we need to provide counseling to both women and men. Counseling should be provided to men that they should not be afraid to report any cases that they are facing. And lastly is cooperation. Cooperation should be provided to the organization and institution. And implementation of laws. Strict laws should be Provided to the wrongdoers. This will make them to not continue doing some of their wrongdoings. Thank you.
Thank you so much. Okay. So you had also raised your hand. Yes, nilisema I'm sorry. Basi ongea, afu then ataongea, mpe mic kaka. Then kaka ongea.
Asante. Kwa jina naitwa Bartholomeo Mbilinyi. Mimi nafanya kazi shirika la Foundation. Nilikuwa na swali katika maelezo yako, kuna mfano mmoja uliongelea kuhusu yule mtoto alikuwa anapelekwa na mzazi wake shuleni, akaonekana kwamba amefanyiwa kitendo cha kulawiti na mtoto mwenzie.
Ndio.
Sasa sijui labda kuna hatua gani tena baada ya pale ambazo nyinyi kama Legal mmezichukua kwa ajili ya kuweza kuprotect wale wengine kule, kwa sababu I believe kama mtu kama huyo angeweza kuripotiwa hata kwenye vyombo vya kisheria ili aweze hiyo event iweze kufuatiliwa. Asante.
Asante. Okay. Sawa, nitalijibu hilo japo najua mfano ulitolewa na Fundikira, si ndio? Juzi tulikuwa kuna kikao, tulikuwa na masuala kama mnajua kuna kitu kinaitwa Child Justice Forum ambayo inacoordinatiwa na Wizara ya Katiba na Sheria, na taarifa ilitolewa ya watoto ambao wamekamatwa kwa kufanya makosa ya jinai. Kwa mwaka huu ni jumla ya watoto 600 na kitu, nimesahau namba zingine, ambao wameshtakiwa kwa makosa ya jinai. Na mnajua kuna utaratibu, kuna tunasema kwa Kiswahili mahabusu za watoto au zinaitwa retention home, ambao watoto wanapelekwa, na kesi zilizoongoza ni kesi za sexual violence pamoja na murder, yani watoto wameshtakiwa kwa kuua na watoto wameshtakiwa kwa kubaka watoto wenzao. Sio tunaelewana? Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu mtoto amefanya hilo kosa hamna kitu kinachofanywa. Ni kwamba hata mtoto mwenyewe anakamatwa na anapelekwa kwenye, kuna agency mbalimbali, atapelekwa kwenye hiyo mahabusu ya watoto, kesi itaendeshwa mahakamani, ataangaliwa na wanaoendesha kesi. Unajua tuna mahakama za watoto, si ndio? Ataangaliwa kama ni kwa kosa la kwanza, kama anaonekana hawezi kurudia anaachiwa, kama anaonekana ameshafikia hiyo hatua kama anaweza kurudia anapelekwa shule ya maadilisho ambako kule atafundishwa kubadilishwa nini tabia. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hakuna mifumo ya haki, lakini kamishna yuko hapa ambaye anasimamia masuala ya watoto. Nitapenda kwa sababu amesikia hii note hapo, ataweza pia kuja kueleza mfumo mzima kwa watoto ambao wanakuwa wameshtakiwa kwa makosa ya jinai. Tumeelewana? Sawa. Nitarudi kwako huku mbele. Kaka.
Wakubwa shikamoni, wadogo wenzangu, mambo zenu. Kwa kuanzia mwanzo wa mjadala mpaka tulipofikia hapa, nimeona ametajwa madhara mengi ya sodomi ambayo ni ulawiti. Like, kama madhara yaliyotajwa ni kwa mfano magonjwa, kutokujiamini, kuharibika kimaumbile, kuathirika kisaikolojia, kisasi na vifo. Lakini nilikuwa na wazo kwamba kuna athari moja imesahaulika. Kwa mfano, nilikuwa nawaza kwamba mtoto akilawitiwa inaweza ikamtengenezea ushoga. Kwa mfano, mtoto anaweza akalawitiwa hivyo hivyo akaifanya ile ni kama tabia ya kudumu. Kwa mfano, akapelekwa shule za boarding akaendeleza ushoga. Kwa ningependa kwamba na hiyo hapo iongezwe kama athari ya kulawitiwa. Asanteni.
Asante sana. Karibu. Mpe mwenzako mic hapo amenyosha.
Wakubwa shikamoni.
Marahaba.
Na mimi nilikuwa tunatoa jinsi au mchango gani nitatumia ili kuepukana na unyanyasaji katika jinsia ya kiume. Na mchango wa kwanza ni kwamba ningependa serikali ya awamu ya sita iamue na itoe adhabu kali kwa wale ambao wakiwa wanakiuka na wanakuwa wananyanyasa watoto wa kiume. Mimi naona kwa ile waliotoa kwamba adhabu kwamba ya kufungwa labda kwa mfano miaka 30, naona kama bado haijawatosha. Ningetamani serikali labda iongeze. Na kingine tunaomba pia vitengo vinavyoshughulika na kulinda na kutunza hizi tutasema kutokuwanyanyasa watoto kwa jinsia zote mbili. Ningependa watoe sana kipaumbele katika ngazi zote, kuanzia ngazi za kata, katika ngazi za mkoa na katika ngazi za wilaya na kitaifa kiujumla. Na pia ningependa pia katika jamii zetu ambazo sisi tunazo hapa hapa kwa tulivyo sisi katika jamii, tunaomba pia tuwe na ushirikiano, tutoe ushirikiano kwa kutoa taarifa kamili katika vitengo vinavyohusika na kufanyaje na kudili sana na unyanyasaji wa jinsia ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Asanteni.
Asante. Aya, naomba uilete hapa. Kuna mkono kule nyuma? Hapa. Sijaona pande nyingine kama kuna mkono ndo maana.
Wakubwa shikamoni.
Marahaba, tunaomba ujitahidi kutumia dakika 2 tafadhali mdogo wangu.
Also, in addition, I want to add on the ways to overcome sodomy and rape. We have to make a familiar environment with our children and also to be transparent.
Mainly, if a boy will be transparent to say his or his problems, will be easy for a parent to solve them in an easiest way. And parents, we have to make a familiar means with our boys or male children that we have to be close to them to ask them what are the problems that are facing them during their day-to-day activities. Thank you.
Thank you so much for that. Ehe, karibuni hapa. Should I go with the lady or the male? Gender session imeniingia vizuri. Okay. Alikuwa alishasimama, tumeona yale mambo ya Erika. Alikuwa ameshasimama lady mwenyewe.
Habari za jioni. Kwa majina naitwa Upendo Nelson Ngoda, ni mama mwanzilishi wa kituo kinaitwa Jerusalem Children's Home. Mimi ni mama ambaye nalea watoto yatima na nalea wale wachanga kabisa, lakini niko hapa nimesikia mdahalo, nimefurahia na findings, lakini nilikuwa nataka niongeze chachu kidogo. Sisi kule kwenye vituo vyetu mmetusahau, hasa kwenye orphanage center. Mimi naweza nikajisifia hapa kwamba nalea na watunza, lakini mtu nakuta watoto 40, watoto 20. Nini kinaendelea kule ndani ya ile nyumba? Kwa hiyo mimi natamani na nyinyi siku moja mpite kufanya uchunguzi. Na mkipita msipite mimi Pendo nikiwepo. Kwa sababu nikijua mnafanya uchunguzi kwenye kituo changu, lazima nitawaprotect watoto wangu wasiongee ukweli. Kwa hiyo niwape chachu, mimi najua vituo, najua mambo yanayoendelea, siwezi kusema, lakini kama nyinyi ni watafiti, karibuni kule. Kule mtapata stori nzuri na za kutusaidia zaidi. Tuna uhitaji zaidi kwenye vituo vyetu vya kulelea watoto yatima. Nipende kutosha kusema hivyo na niseme watoto wote wana haki sawa. Nimeona mna mabalozi, mabaraza ya shuleni, lakini na sisi tunatamani kuwa na mabaraza kule kwenye vituo vyetu vya watoto yatima. Kama Kigamboni tuna vituo zaidi ya 10. Karibuni, mimi ni mwenyekiti wa vituo vyote vya Orphanage Center, niko tayari kuwapeleka. Karibuni.
Asante sana. Naona hiyo ni call kwa Dafelista. Nakumbuka kulikuwa na hiyo plan ya kwenda kwenye orphanage centers, kwa hiyo hata mtawasiliana kwa sababu ndo anasimamia kwa kitengo. Lakini Fundikira pia kwa ajili ya utafiti especially ambao unaendelea sasa hivi kwa ajili ya mwakani, mpite pia kwenye orphanage center, lakini pia ni call kwa ofisi ya kamishna kwa sababu wao ndo wanatoa vibali vya orphanage centers na wanapewa mamlaka kisheria ya kwenda kuangalia watoto wale wako salama kiasi gani. Kwa hiyo nahisi ni call kwa kamishna pia kufanya day to day follow-ups kuhakikisha ustawi wa mtoto kwenye orphanage center. Kule niliona mkono karibu, nahisi utakuwa mkono wa mwisho. Au kuna Rafael, pole Rafael. Naomba dada Veronica kwanza, nilikuwa nishamruhusu Rafael, afu utaongea. Utakuwa mwisho.
Asante sana. Mimi sitazungumza kwa muda mrefu sana. Nipongeze kwanza Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa tafiti nzuri, kwa sababu ili swala la ukatili wa watoto imeibuka hivi karibuni, watu ndio wamelipazia sauti, vyombo vya habari vingi vimeripoti. Bahati nzuri mimi nimekuwa mtafiti kwa muda mfupi au mrefu kidogo, na mwaka 2017 nilifanya tafiti moja kupitia Wizara ya Katiba na Sheria, pilot katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwenye wilaya zile nne, kesi study ya kesi za ulawiti na ubakaji zilikuwa nyingi nyingi mno. Kwa hiyo hichi kitu hakijaibuka leo, kimeanza muda mrefu, lakini kama tulivyoona katika takwimu zilizokuwa tunaziona hapa, ni vyema pia kituo kikaenda mbali zaidi katika kuangalia vituo tunavyoita hizi shule za madrasa, lakini katika watoto wanaokwenda mafundisho huko kuna changamoto nyingi nyingi sana. Nitoe mfano, kuna kipindi baada ya kupaza sauti ile tafiti ambayo tulifanya kupitia Wizara ya Katiba na Sheria kwa mkoa wa Dar es Salaam, sheria mtoto inasema.